Padri alipotea mjini bwana, baada ya kuzunguka muda mrefu na asifike sehemu anayotakiwa kwenda, akachoka, akaona ngoja aulize sasa. Akamfuata kijana mmoja na kumwambia, samahani kijana, eti njia ya kwenda posta ni iko wapi? Kijana akamwambia, hamna shida padri. Akamwelekeza padri mpaka akapafahamu. Padri akamshukuru kijana, akamwambia asante sana, nilikuwa na wewe na kukaribisha kanisani kwetu ili nikuonyeshe njia ya kwenda peponi. Kijana akamwambia padri, niache kwanza bwana, yaani njia ya kwenda posta imekushinda, hiyo njia ya peponi utaijulia wapi? Hailiki mpaka ichemke. Padri, si umenunua utumbo? Paka haelewi kama hizi mboga ni za jioni. Punguza dharau ndugu yangu, kwa sababu hata mboga ya bei ghali inategemea kuongezwa thamani na chumvi ya 200 tu. Hailiki mpaka ichemke. Paka haelewi kama hizi mboga ni za jioni. Kuna jamaa mmoja wa Facebook leo kaniuliza swali zuri tu, na mimi nikamjibu. Kaniambia, Tikiboi, mke wangu ana maji mengi, nifanyaje? Nikamwambia anzisha kilimo cha umwagiliaji. Kabaki kanitolea macho tu, sikanunua utumbo. Paka haelewi kama hizi mboga ni za jioni.